Ndugu yangu, kuna mambo vinachanganya changanya mimi ujue wewe. Yaani kuna vitu vinanichanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Hapo important issue hii. Amini nachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi hujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, bodaboda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hawa basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi. Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa. Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kusimamia usalama,
Good day.
Haya sasa.
usajili wa hudumu, kutatua migogoro na kusimamia utendaji kazi.
We, njoo nionyeshe kwenye mtandao wa LATRA.
LATRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Kama ilivyo kwa vyombo vingine vinavyodhibitiwa chini ya kanuni za magari ya kukodi, bajaji huwa hazipangiwi njia au ruti ya kutoa huduma kama daladala. Badala yake hupangiwa vituo vya maegesho kwa ajili ya kusubiri abiria ili wakodi na kupelekwa maeneo mbalimbali na kurejea kwenye vituo hivyo kusubiri abiria wengine. Aidha, kanuni ya 15H ya kanuni za magari ya kukodi inakataza vyombo vinavyodhibitiwa chini ya kanuni za magari ya kukodi kuingilia huduma za daladala au mabasi ya masafa marefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kukabiliana na changamoto hiyo, serikali kupitia LATRA imekuwa ikitoa elimu na kufanya ufuatiliaji kuhakikisha migogoro hii inakoma. Aidha, kwa sasa LATRA inahimiza madereva wa bajaji na pikipiki kuungana kupitia Saccos kwa lengo la kuongeza elimu na usimamizi wa kundi hili. Tayari Saccos inayojulikana kwa jina la Kibobati Saccos imesajiliwa mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kufanya majaribio ya mpango huu kuanzia mwezi Februari 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia bunge lako tukufu, napenda kuchukua nafasi hii kuiagiza LATRA kuongeza udhibiti wa vyombo hivi kwa kuhakikisha jitihada za kuwaunganisha madereva wa pikipiki na bajaji kupitia Saccos kwa lengo la kuongeza udhibiti wao. Aidha, niwaombe viongozi wa serikali kwenye maeneo mbalimbali nchini kuungana na LATRA kuhakikisha bajaji zinatoa huduma kwa mujibu wa sheria ili kuepusha madhara ya kiuchumi na kijamii tunayoshuhudia sasa.
Mtazamaji, huyo ni Mheshimiwa David Kihenzile, naibu waziri wa uchukuzi, akizungumza hivi karibuni jijini Dodoma kuhusiana na umuhimu wa madereva hawa wa pikipiki za magurudumu mawili na magurudumu matatu kuweza kujiunga katika vyama hivi vya akiba na mikopo, yani Saccos. Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo. Mimi ni mtangazaji wako Mambwana Jumbe ninaokaribisha katika kipindi hiki kinachoandaliwa na kuletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA.
Kama ilivyo ada, mtazamaji, tunakutana hapa ili kufahamishana masuala mbalimbali yanayohusu sekta hii adhimu kabisa ya usafiri ardhini hapa nchini. Mtazamaji, nikukumbushe kwa uchache tu kuhusiana na taasisi hii ama mamlaka hii ya LATRA kwamba LATRA ni miongoni mwa taasisi za umma ambayo ipo chini ya Wizara ya Uchukuzi inayoongozwa na Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Mtazamaji, kipekee kabisa niendelee kukushukuru kwa kukichagua kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo ambacho kinaletwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Leo mtazamaji, kipindi hiki kinaangazia urahisishaji wa upatikanaji wa huduma za leseni za usafirishaji kwa madereva wa pikipiki za magurudumu matatu ama almaarufu kama bajaji. Mtazamaji, kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo kimetembelea katika kituo cha bajaji hapa Mbezi kwa Msuguri na kutoa elimu kuhusiana na urahisishaji wa upatikanaji wa huduma za utoaji wa leseni za usafirishaji hapa nchini. Akitoa elimu hiyo kwa madereva wa pikipiki za magurudumu matatu waliopo hapa katika kituo hiki cha Mbezi kwa Msuguri, Bwana Jonathan Kitururu ambaye ni mratibu wa pikipiki za magurudumu mawili na magurudumu matatu kutoka LATRA alizungumza yafuatayo.
Kwa hiyo kwanza, jambo la kwanza niwapongeze kwa umoja wenu huu. Kuna umoja thabiti, nina imani hapa, kwa sababu tumeonana na mwenyekiti na dakika mbili mmeshakusanyana wote, sio kama maeneo mengine. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa umoja huo, na sisi kama mamlaka tunahamasisha kuwa katika umoja, kwa sababu tuna imani katika umoja ni rahisi mambo kwenda, si ndio? Eh? Ni rahisi kupeleka hoja zetu serikalini na kusikilizwa kuliko mtu mmoja mmoja. Sawa? Mamlaka inatambua baadhi ya changamoto mnazopitia au mnazokabiliana nazo. Inatambua sana, ikiwemo utaratibu wa upatikanaji wa leseni za usafirishaji. Kweli uongo? Tumekuwa tukiona hiyo sehemu mbalimbali kila tunapopita kwa ajili ya elimu, watu wanasema bwana, mifumo ya upatikanaji wa zile leseni changamoto. Na nyinyi mnafanya kazi zenu, ndo ukifunga ofisi na maana umejifungia na kipato, si ndio? Kwa hiyo tunaifahamu sana, lakini leo tumekuja kuwapa habari njema sana juu ya urahisishwaji wa huduma ya upatikanaji wa leseni za usafirishaji. Tuko pamoja eh? Tunafahamu zile leseni za usafirishaji ndio leseni ya biashara kwako, ndio inayokupa kibali cha kufanya nini. Otherwise unafanya biashara kinyemela, jambo ambalo sio zuri, kukimbizana, kukamatana na vitu kama hivyo. Na sisi hatuko huko tena LATRA katika habari ya kukimbizana. Ndio maana nimeshangaa tu watu wameona gari, wengine wanaanza kuwasha, wengine wanatoka. Hapana, tupeane elimu and then baadaye taratibu taratibu, najua kupitia elimu hii tutaelimika na tutajua umuhimu wa haya mambo yote, ingawa najua wengi sasa hivi wanajua na asilimia kubwa wana leseni zao, si ndio? Kweli uongo? Kwa hiyo tunafahamu hiyo. Sasa leo tumekuja tu kuwapa habari ya urahisishaji wa huduma ya upatikanaji wa leseni. Mnafahamu ya kwamba leseni zilikuwa zinapatikana katika ofisi za mikoa yote zilizopo nchi nzima, mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mikoa mingine, lakini tumeona kama mamlaka tupanue wigo wa upatikanaji wa hizi leseni. Sawa eh? Wa upatikanaji wa hizi leseni. Jambo la kwanza, zilikuwa zinapatikana katika mikoa, ofisi za mikoa za LATRA, lakini tulikuwa tuna mawakala ambao walikuwa wanatoa kwa niaba serikali za mitaa, halmashauri zote nchini, si ndio eh? Kuna ambao wanakata halmashauri, kuna ambao walikuwa wanakuja ofisini, lakini bado tumeona haitoshi, tuongeze wigo pia ili warahisishie. Kuna ambao wanawafikia kwenye vituo pia kwa ajili ya kuwapatia leseni Lakini vile vile yamefanyika mabadiliko kidogo kwenye kanuni zetu za usafiri wa kukodi za mwaka 2020. Tunafahamu vyombo vyetu vya usafiri wa kukodi, tunakodiwa eh? Sisi kazi, vyombo vyetu hivi vya bajaji hizi, pikipiki za magurudumu mawili na matatu ni vya usafiri wa kukodi. Kwa hiyo tunakodiwa kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine na kurudi katika kituo mama ambacho tumepatiwa leseni kwa kituo hicho, si ndio eh? Baada ya mabadiliko hayo sasa tumeingia katika mfumo wa kutumia mawakala kama mnavyoona mawakala wengine, mfano mawakala wa bima. Tunafahamu mawakala wa bima eh? Kwani ukihitaji bima mpaka uende kule bima makao makuu? Kuna mawakala wale wana ofisi mbalimbali zile kwa ajili ya upatikanaji wa bima kiurahisi. Kwa hiyo na sisi kama mamlaka tumeamua sasa kuwa na mawakala. Kwa hiyo tutakuwa na utaratibu wa mawakala. Sasa hatujaenda mbali kwa mawakala kama wa bima, pamoja na mawakala wa bima ambao tuna imani na mawakala wa bima ni miongoni mwa mawakala ambao tutawatumia. Lakini tutawatumia mawakala ambao watatokana na ninyi wenyewe pia.
Mkiwa mmejisajili katika vikundi vyenu kama Saccos. Huu umoja unaitwa kwa jina gani? Umaba? Umabatem, si ndio eh? Ni umoja wenu. Sasa kupitia umoja wenu tunaweza tukawakasimisha jukumu la kutoa leseni wenyewe kupitia umoja huu. Kuna faida kubwa katika hiyo. Unaweza ukashangaa tutafanyaje? Kwa hiyo tunaweza tukawakasimisha mkawa miongoni mwa mawakala wa LATRA mtakapounda umoja huu kuwa Saccos. Kwa mnapofanya hivyo, tutawapa hilo jukumu la kutoa leseni kwa vyombo vyenu wenyewe. Kupitia leseni hizo mnazotoa wenyewe, mtapata commission kwenye umoja wenu kama ambavyo mawakala wengine watapata. Mfano, si mnachukua halmashauri nyinyi, mnachukua leseni ya halmashauri hapo ambao mnachukua halmashauri. Mfano manispaa ya Ubungo hapa. Ubungo anapokupatia leseni hiyo kuna commission anaipata kutoka LATRA kama wakala. Tunaelewana? Tukikupa hilo jukumu ninyi, umoja wenu, umoja utakuwa, kila leseni inayotoka umoja utanufaika kupitia mapato yanayotokana na zile leseni. Kwa hiyo mnaweza mkajiendelesha wenyewe bila kuchangishana gharama, si mnao taratibu zenu za usafi, mna walinzi na vitu kama hivyo, si ndio? Kuna gharama ambazo mnaikaa mnachangia, kuna kiingilio, kuna vitu kama hivyo. Kwa kupitia uwakala mnaweza mkajimudu kufanya shughuli zenu kupitia kile kiwango ambacho mtakuwa mnakipata kupitia utoaji wa leseni hizo. Tunaelewana? Lakini sasa ndio umoja huo, umoja rasmi ambao utakuwa umesajiliwa kama Saccos. Kwa mawakala watakuwa wengi, lakini miongoni mwa mawakala hao ni Saccos za waendesha pikipiki wenyewe, za wamiliki pamoja na waendesha pikipiki wenyewe. Tuna imani kupitia itarahisisha huduma sana na kuwasogezea huduma karibu kuliko kutoka hapa kwenda mpaka kule mjini kule kutafuta LATRA au kwenda ofisi yetu ya Magufuli hapa. Hapana, huduma inaweza kupatikana hapa hapa kupitia umoja wenu, na bado kupitia umoja, kupitia leseni hizo mkapata pia commission ambayo itawasaidia kuendesha mambo yenu. Kwa hiyo itakuwa ni jambo kubwa sana na kwa upande wenu, lakini pia kwa serikali kurahisisha huduma, kama wewe serikali inapambana kusogeza huduma kwa nani? Kwa wananchi. Tumeelewana? Kwa hiyo tunawasisitiza kama mtakuwa tayari kwa umoja huu, wapo wengi vikundi hivi hivi ambao wameshaanza taratibu sasa kujirasimisha kuwa Saccos rasmi kwa ajili ya kutoa leseni wenyewe, kujidhibiti wenyewe na kupata kamisheni hizo ambazo zitawasaidia wao wenyewe kama umoja wao. Tunaelewana? Mfano mzuri ni Saccos ambayo iko mkoa wa Kilimanjaro, Moshi Manispaa. Wako hatua za mwisho kukamilisha taratibu zao kwa ajili ya kutoa leseni wenyewe na kujidhibiti wenyewe.
Mtazamaji, madereva hawa wa pikipiki za magurudumu matatu waliopo katika kituo hiki cha Mbezi kwa Msuguri jijini Dar es Salaam wana yapi ya kusema baada ya kupata elimu hiyo kutoka kwa wataalam kutoka LATRA?
Nashukuru sana kwa kufika LATRA. Kuna elimu nyingi wametupa kama LATRA, wametufafanulia vizuri, maanake tulikuwa tukiwaona tunakimbia kimbia, lakini sasa hivi hatuwakimbii kwa sababu elimu tumeipata. Kingine ambacho nimekipata zaidi kuhusu Saccos, tumefafanuliwa kama chama, Saccos itatusaidia kututoa sehemu fulani kutupeleka sehemu nyingine, kwa sababu mambo mengi yanatokea, wengine kudhulumiwa, lakini tumeelekezwa vizuri, tumeelewa na nina imani vitu vingine vitaendelea. Usajili wetu, mi naomba kutoa angalizo zuri kwa viongozi wengine, wanachama wengine, wakae karibu na LATRA, wapate mfumo mzuri, basi inshallah mambo mengine yataendelea. Umuhimu wake nimeuona mzuri kwa sababu kwanza mara kwanza watu tulikuwa hatujui umuhimu wake na tulikuwa hatujui gharama zake. Mwingine anaweza akakwambia 25,000, mwingine anaweza akakwambia 50,000, lakini leo walivyokuja wametuelekeza gharama yake jinsi ilivyo na jinsi ya kupata vile vibali vyake na mchanganuo wake tumeupata, tumeuelewa vizuri. Kwa hiyo wanachama wenzangu na washauri, wakiwaona LATRA wasiwakimbie, bali wawafate kuwauliza na mambo mengine pia yataendelea.
Nimefurahi leo tumetembelewa na LATRA hapa, wametuletea elimu kuhusu mambo ya Saccos, kwamba serikali imekuja na mpango mkakati kwa ajili ya kuwainua vijana kiuchumi, kwamba kuna Saccos tuweze kujiunga nazo, yaani chama chetu cha UMABATEM kijiunge na Saccos ili tuweze kuwa mawakala pia kwa ajili ya ukataji wa leseni za biashara yetu. Yaani hiki kitu mimi kwanza kabisa naipongeza sana LATRA. Huduma zenu ziko fresh, kwa sababu hakuna taasisi nyingine ambayo tumeiona imekuja hapa kuleta mambo kama haya. Na ndio maana hata mwanzo mlivyokuja ukakuta watu wanaanza kuhamaki kwamba watu walikuwa wanataka kukimbia wakijua hapa kuna kukamatwa, lakini kumbe kuna habari njema zimekuja. Ninawapongeza sana LATRA.
Nimefurahishwa na ujio wa LATRA. Kuja kwao wamesababisha sisi kujua vitu ambavyo tulikuwa bado hatuvitambui juu ya leseni na Saccos. Kuja kwenu mmetufanya sisi tutambue vitu vingi juu ya upatikanaji wa leseni, ambapo hapa kuna baadhi ya sisi wenyewe madereva wengi tu hapa hatuna leseni, na jinsi ya ufuatiliaji wa leseni tulikuwa tuelewi zinapatikana kwa njia gani. Wengi huwa tunakupa tunaambiwa hela kiasi fulani kiasi fulani, tofauti tofauti, hatuna jibu sahihi. Kwa hiyo kwa kuja kwenu nyinyi LATRA mmetupa changamoto nzuri ya kutambua kwamba leseni inapatikana kwa njia gani. Kwa hiyo somo lenu limetufanya sisi tuelewe kwamba tunapataje huduma kwa urahisi zaidi kupitia LATRA.
Tunashukuru serikali wametuletea huduma karibu ya LATRA kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunaenda hadi ofisini kwao kule tunawafuata, lakini wametusogezea, wanatufuata mpaka huku ofisini kwetu. Kwa hiyo tunawashukuru pia, wametupa na elimu kuhusiana na LATRA, tunawashukuru pia. Na wenyewe wamesema kwamba watakuwa wanakuja katika ofisi zetu za utendaji wetu wa kazi, wanatupatia elimu pia na kutukatia vibali vya LATRA tuweze kuendelea kufanya kazi kwa yani bila kwenda ofisini kule. Kwa hiyo tunawashukuru serikali wametusaidia, na watu wa LATRA pia tunawashukuru, wametusogezea huduma karibu, wanatufuata hadi huku.
Leseni hizi za usafirishaji hutolewa pia na halmashauri zote zilizopo hapa nchini, vyama hivi vya akiba na mikopo vya madereva na wamiliki wa pikipiki za magurudumu mawili na magurudumu matatu, pamoja na mawakala wa bima hapa nchini. Na hivi sasa mtazamaji, ni kupeleke kwa Bwana Adamu Muhoza ambaye mhasibu wa halmashauri ya manispaa Kinondoni, namna wanavyorahisisha utoaji wa leseni kwa madereva hawa wa bodaboda na bajaji hapa nchini.
Kwa jina naitwa Rajab Adam Muoza, ni mhasibu manispaa ya Kinondoni, lakini pia ndo mwenye dhamana ya utoaji wa leseni za pikipiki za magurudumu mawili na matatu almaarufu kama bodaboda na bajaji. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ni miongoni mwa halmashauri 185 nchini zilizoingia makubaliano na LATRA juu ya utoaji wa leseni za pikipiki za magurudumu mawili na matatu. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ni miongoni mwa halmashauri tatu zinazofanya vizuri zaidi katika utoaji wa leseni za pikipiki magurudumu mawili na matatu kwa muda miaka mitatu mfululizo. Juhudi hizi ni matokeo ya mamlaka ya LATRA katika kurejeshwa kwa gawio kwa wakati, lakini pia kutupatia vitendea kazi kwa wakati. Vile vile, mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni amekuwa akituhimiza katika swala la uchapakazi. Hivyo jambo hili limepelekea katika matokeo haya chanya. Mbinu zilizopelekea mafanikio haya: tumekuwa tukipita katika maegesho ya pikipiki kwa ajili ya kutoa elimu ya upatikanaji wa leseni tukishirikiana na LATRA. Vile vile tumekuwa tukitumia mobile license. Mobile license ni kitendo cha kuwafata katika maegesho yao kwa ajili ya utoaji wa leseni. Tumekuwa tukifanya hivyo kutokana na asili ya majukumu yao kwa kukosa muda wa kuja ofisini kwetu au kutufikia sisi ofisini kwetu. Lakini pia kwa kufanya hivi ni kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita kwa kusogeza huduma karibu na wananchi. Changamoto tunazokutana nazo katika utoaji wa leseni ni pale wasafirishaji kukimbia wanapoona maafisa wa serikali katika vituo vyao. Wito wangu kwa maafisa wasafirishaji Hasa waliopo katika halmashauri ya manispaa Kinondoni, na wasii kuja kukatia leseni ya usafirishaji katika ofisi zetu zilizopo Namanga kila siku za kazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9:30. Karibu tukuhudumie.
Mtazamaji, vile vile Bwana Kitururu hapa anaenda kututolea tathmini fupi kuhusiana na kile ambacho amekiona baada ya kufanikisha utoaji wa elimu hii kwa madereva hawa wa pikipiki za magurudumu matatu hapa katika kituo cha Mbezi Msuguri jijini Dar es Salaam.
Leo tumekuwa na mwendelezo wa ziara zenye lengo la kutoa elimu na tumepita katika baadhi ya maeneo ikiwemo eneo la Mabibo External, lakini pia tumepita eneo hili la kwa Msuguri na lengo ni elimu ya udhibiti. Tumekuwa na vipindi vizuri vya elimu kwa masuala mbalimbali yakiwemo umuhimu wa kuwa na leseni za LATRA, leseni za usafirishaji, lakini masuala mazima ya usalama kwa wasafirishaji au madereva wa pikipiki za magurudumu mawili na matatu, lakini pia wale wanaowasafirisha. Kwa ufupi ni kwamba ziara yetu imekuwa ya muhimu sana na ya tija, kwa sababu pamoja na mambo mengine pia tumekuwa na mazungumzo mbalimbali na hasa tunapoelekea katika kutumia mawakala katika utoaji wa leseni. Mwitikio umekuwa mkubwa sana, na kwa ufupi wasafirishaji hawa wameguswa, wamefurahishwa na mamlaka inapoamua kuwatumia mawakala katika utoaji wa leseni kutokana na kuwasogezea huduma karibu, jambo ambalo leseni zilikuwa zinatolewa lakini katika mikoa, maeneo, ofisi za mikoa zilizopo katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara na halmashauri, lakini tunapotumia mawakala sasa kutakuwa na uwanda mpana wa utoaji wa leseni. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mkubwa sana, na kwa kweli katika maeneo ambayo tumepita leo watu wengi wamefurahia, wanatamani tu mchakato ukamilike kwa haraka, na niseme tu ya kwamba mamlaka iko katika hatua za mwisho kabisa, na tumekuwa na vipindi vya majaribio katika mifumo ya itakayotumika katika kutolea leseni, lakini pia kwa baadhi ya mawakala wachache ambao wataanza kama demo katika utoaji wa leseni hii, ambao ni mawakala wale wa bima. Tuna mkataba, tuna MOU pamoja na TIRA. Kwa hiyo tumeamua kuanza na mawakala wale ambao tayari walishaanza kutoa bima kwa magari ya usafirishaji. Tuna imani ya kwamba itakuwa ni rahisi kuwafikia wasafirishaji zaidi, kwa sababu miongoni mwa vigezo ili mtu apatiwe leseni pia ni lazima awe na bima. Lakini pia tumejaribu kuzungumzia muktadha wa swala zima la uwakala kwa wamiliki, lakini pia wa madereva wa vyombo vya usafiri, bodaboda, pikipiki za magurudumu mawili pamoja na matatu. Ni miongoni mwa makundi ambayo watakuwa miongoni mwa mawakala kwa kigezo cha kuanzisha umoja wa Saccos. Ni jambo ambalo limepokelewa vizuri kwa sababu ya faida zake tunazozifahamu za Saccos. Watakuwa na uwanda mpana wa kuweka pamoja na kukopa katika Saccos zao, lakini pia kupitia ada za leseni ambazo zitakuwa zikitozwa, zinatozwa na mamlaka, watapata gawio kiasi fulani, gawio litarudi kwao. Kwa hiyo ni namna ambayo tuna imani itawainua pia kiuchumi kwa gawio hilo ambalo watakuwa wakilipata. Kwa hiyo katika matumizi yao kukopeshana, lakini kukua kiuchumi. Kwa hivyo niseme tu tumekuwa na vipindi vizuri sana leo katika maeneo ambayo tumepita, na ni mwendelezo tu na tutapita maeneo mengi. Hivyo wasafirishaji hawa wawe tayari kutupokea kwa ajili ya elimu hii, lakini pia ni waase wale ambao wanatufuatilia katika vipindi vyetu kuendelea kufuatilia, kwa sababu kumekuwa na elimu ambayo inatolewa mara kwa mara, na elimu hii ni elimu yenye tija na itawasaidia sana katika biashara yao hii ambayo ni biashara rasmi kabisa, serikali inaitambua katika kuinua vijana kiuchumi. Nashukuru sana.
Mtazamaji, uwezeshaji wa madereva na wamiliki wa magurudumu mawili na magurudumu matatu kujiunga katika vyama hivi vya Saccos ni jitihada za dhati kabisa kutoka serikali awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kiukweli kabisa kwa dhamira yake ya dhati anapenda kuiona sekta hii ya usafirishaji hasa kwa madereva hawa wa bodaboda na bajaji kuweza kurasimishwa na iwe kazi kama kazi nyingine.
Mtazamaji, binafsi ningependelea zaidi kuwa nawe ili kuweza kuelimishana na kupeana nondo kuhusiana na mambo mbalimbali yanayotekelezwa na LATRA, lakini kila nikitazama wakati wangu hauniruhusu. Na kufikia hapo, mtazamaji, kipindi hiki cha Usafiri na Maendeleo hakina la ziada. Nikukumbushe tu kwamba leo tulikuwa tunaangazia urahisishaji wa upatikanaji wa huduma za leseni za usafirishaji hapa nchini. Kipekee kabisa mtazamaji, ni shukuru timu nzima iliyohusika katika maandalizi ya kipindi hiki ikiongozwa na Bwana Salum Pazi, kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka LATRA. Hadi wakati mwingine mtazamaji, nikutakie wakati mwema usoko na bugudha.
LATRA, mamlaka ya udhibiti
Bwana vipi? Kuna ndugu yangu, kuna mambo vinachanganya changanya mimi ujue wewe. Yaani kuna vitu vinachanganya. Kesho sitotoa gari mpaka niende nikakate leseni LATRA. Important issue hii. Amini ninachokwambia.
Ina maana kweli wewe ukapoteze muda kwa sababu ya kwenda kukata leseni LATRA? Eti kisa umegombana nao? Sababu ni nini haswa? Kisa nini?
Hivi wewe upo dunia hii kweli? Unanielewa mimi ninachomaanisha? Hivi ujui kuna utaratibu ambao magari yote yanayofanya usafirishaji ya kubeba abiria ama kusafirisha ni lazima wakate leseni LATRA. Hujui hilo? Eh? Kuanzia daladala kama hii ya kwangu ni lazima tukate leseni LATRA. Mbali na hapo, bodaboda, wazee wa upepo lazima wakate leseni kule LATRA. Mbali na hapo, gari za mizigo ziwe kubwa ziwe small vidogodogo, lazima tukakate leseni LATRA. Bajaji nao viguu vitatu vile lazima ukakate kule leseni LATRA. Mbali ya hapo, gari zile za ambazo zinabeba wafanyakazi hao basi lazima ukakate leseni LATRA. Gari zinazobeba student ama wanafunzi kwa Kiswahili fasaha lazima wakakate leseni LATRA. Mbali na hapo, gari ambazo zinabeba watalii, haya madaladala yetu yote haya ambayo usipokata leseni LATRA uelewi. Mimi ndo nakupa hiyo darasa.
Wewe unataka kuhangaika na nini? Unaanza kuhangaika sijui na kitu gani hivi, unagombana sijui na kondakta wako na dereva wako, utoke hapo kaanze kuhangaika na vishoka. Kuna haja ya vishoka? Hakuna haja ya vishoka. Sasa hivi unaingia mtandaoni rims.latra.go.tz. Rahisi kabisa, unafanya maombi yako pale. Ukishamaliza kulipia, utakaa, baada ya muda utaletewa ujumbe kwamba leseni yako iko tayari. Haina longolongo, haina kishoka, haina kupoteza hela, haina kupoteza muda. Rahisi kabisa. Hiyo mambo hayo unayafanya huko nyumbani, barazani kwako, gari inaendelea na kazi.
Okay.
Ujumbe unakuja, unaenda tu kufuata leseni yako, ugombani na kishoka mwenzangu.
Unajua kwenye vitu ambavyo siku umeongea point, maneno yenye asali, Vitu vya maana today. Wewe unajua.
Sawa sawa.
Eh?
Ndio.
Baba, sasa hivi ngoja niingie kwenye mtandao.
LATRA iko kiganjani.
LATRA eh?
Na mama anasema hivi, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
kusimamia usalama,
Good day.
Aya, asante.
usajili wa hudumu, kutatua migogoro na kusimamia utendaji kazi
We, njoo nionyeshe kwenye mtandao wa LATRA.